Huwezi sunguza wazee, mtu amekuwa governor almost 10 years, mwingine amekuwa waziri, mwingine amekuwa mbunge, wao ndio wanasungushwa. Au vijana ambao wamehitimu, wazazi wao wameuza mali zao wakasomeshwa, ni siku gani watakuwa kwenye ofisi kama waziri? Hiyo ndio swala ambalo tunauliza. Ni siku gani vijana kama sisi ambao tuko na elimu tutakuwa mawaziri? Wewe unasikia tu mtu baba yake alikuwa minister, babu yake alikuwa chief, wao ndio wanasungushwa hapa. Then wewe Mkenya kawaida, wewe huoni, unadanganywa, kisha unapiga makofi. Hizi ndio vitu ambavyo tunakatalia na tunakataa na tunapinga, kwa sababu tumepea Ruto 2 years and a half, amelemewa. Hakuna chochote ambayo Ruto amefanya, nothing at all. A lot of money imeibiwa, pesa imeibiwa Porwa Rifle Center. Juzi tukisema mambo ya AU imekula 30 billion, wakasema oh, wewe umejua 30 billion, wewe unajua bilioni inatoshana ngapi? Na hii 1.3 trillion imeenda wapi? Iko ndani ya hii 30 billion. Hiyo ndio 30 billion mahali imetolewa hapo, hiyo 1.3. So wakati tunazungumza, sisi sio wenda wazimu, sisi sio wenda wazimu. Hii Kenya ni yetu na Kenya kuna katiba. Ni lazima wanasiasa waheshimu wa Kenya kama wenye Kenya, sio waizi na wale wa bwenyenye wanakutana kwenye kona ile wanasema sasa tunataka kupanga wajinga. Wajinga wameisha, na tutathibitisha na tunataka kuhakikisha William Ruto is a one term president plus Raila Odinga, wote wataenda nyumbani. Mtu asikudanganyi. Ati sasa naamuka asubuhi napigia Ruto kwa sababu wanashikana na Raila Odinga, mimi na benefit nini? Hiyo ndio nauliza. Sasa umeamuka asubuhi unaenda kupigia Ruto kura kwa sababu ameshikana na Raila Odinga. Wewe mwananchi umebenefit nini katika kwenye hii muungano ya Raila na William Ruto? Raila amegain kwa sababu anapewa prime minister, pili anapewa ofisi, tatu anapewa pesa ya umma ambayo atakuwa anakula, nne atakuwa anapewa marafiki zake kazi. Hizo ni vitu Raila Odinga amegain. Wewe kama mwananchi, wewe umegain nini? Unazidi kupoteza kwa sababu ofisi ya Raila Odinga bado ni pesa inawekwa, haikukua bado unabebeshwa mzigo ya ushuru. But wewe ukiwa hapo, wewe unaona kwamba Wakikuyu tunaparish my friend, Wakikuyu walijipanga 60 years ago na bado watajipanga, hawafanyi siasa ya sycophant. Wewe unapata kwamba ile memorandum ambayo imesign anasema kwamba tutashughulikie usawa na kuleta haki katika kwenye jamii na usawa ya kisiasa. Na hizo vitu wanazungumza, wanasema kwamba Ndindi Nyoro ametolewa kama mwenyekiti ya budget katika kwenye bunge. Pili, wanasahau Peter Salasya ameondolewa katika kwenye zile kamati. Sasa unauliza, sasa hizi nonsense, ujinga, ukiritimba ambao wanasoma inafaidi Mkenya na nini? Wakati pande hii wameshatoa Ndindi Nyoro, pande hii mingine imetolewa Salasya. Tena nakuambia hadi sasa tumesign memorandum ambayo inaleta usawa kwa Mkenya na wanasiasa wote. Wakati Ndindi Nyoro ametolewa, kwani uone hiyo ni hujuma? Sio ni hujuma ama hiyo sio hujuma? Nasema na bado narudia, ODM imebeba wanafiki. ODM chama, ODM ni chama cha wanafiki, watu ambao wanajali tumbo zao, tumbo krat. Hiyo ndio ODM. Angalia people like Sifuna, hakuna mtu anasikiza. So wewe unaambiwa memorandum yetu ni hii, inasoma hii na hii, political goodwill, sijui nini. Na pande hii mkono mwingine tayari Ndindi Nyoro ametolewa, ameletwa mbunge wa Alego Usonga Samuel Atandi. Uone hiyo ni hujuma? Kwa sababu tumbo krat ya ODM. Then wewe pia kama Ruto unakubali tu, wacha nisongeshe Ndindi Nyoro kwa sababu gani? Unafanya maslahi ya Raila Odinga. Mimi nataka kuambia Rais William Ruto, ndugu yangu rais, uko na kazi ngumu sana kupata kura, na uko na kazi ngumu kupata hata milioni 2. Kazi ngumu sana. Uko na kazi ngumu sana kupata 2 million hii Kenya. My friend, uko na kazi. Saa hii bado hujui. Saa hii bado unaona tu ni normal, vitu tu petty petty. But uko na kazi ngumu Mheshimiwa Rais William Ruto kupata 2 million, uko na kazi ngumu sana. Hatuwezi ibiwa Northeastern Tunaibiwa Western, tunaibiwa Nyanza, tunaibiwa pwani ya inji, then tunaibiwa tu Rift Valley, then tunakuja hapa kama wajinga, hatuna support political conmanship. Wamepatana waizi fulani ama bwenyenye fulani kwenye mahali. Sasa sisi tunasema basi sisi tuko ndani. Mimi siko ndani kwa broad based government ya wakora, siko na siwezi unga mkono. Kama hawezi shughulikia masomo, hawezi shughulikia mambo ya university, hawezi shughulikia mambo ya afya, hawawezi shughulikia mambo ya kilimo, hawawezi shughulikia wale watu ambao walitekwa nyara na wakauliwa. Hii hatuwezi bana, hii hatuwezi bana.
Anatingisha. Mtoe.
Hizo no pusi, hiyo ni vitu ambavyo hatuwezi accept. Mambo na miradi inasinduliwa, na hizo miradi ni mradi gushi, mradi hewa, haipo. A lot of roads ukienda unapata kwamba ilisha contract inasema kwamba ilishajengwa ikamalizwa, lakini haijakamilika, pesa imekulwa na wanaume. Then unaambiwa oh, tuko katika kwenye njia mwafaka, tuko katika kwenye reli mzuri, tunaelekea mahali pazuri. Tunapoteza kwa sababu political conmanship. Tunapoteza Wakenya. Lazima tusimame kidete kama Wakenya kudai haki yetu ili tupate haki na usawa kama Wakenya. Tuache kudanganywa Wakenya wenzangu. Jambo langu ya mwisho kwa pwani, nataka kuambia Mheshimiwa Ali Hassan Joho, Jeff Amason Kingi, spika la Seneti, alijua Raila Odinga wakati Raila Odinga alifanya handshake na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Na wewe pia kama Joho ukakuwa loyal sana kwa Mheshimiwa Raila Odinga, lakini wanakuchezea kadi ya tari. Na hii kadi unachezewa Joho kwa sababu gani? Wanataka kumaliza nguvu yako ya pwani ili wazidi kucontrol pwani kwa maslahi ya chama chao na wachache wanafiki kutoka Luo Nyanza. So it is upon you Mheshimiwa Waziri Joho, ujipange kama kiongozi wa pwani kudai haki yako, or uangalie jinsi hali itakuwa, uzidi kukua, unawafuata na wewe kama Joho, azimia yako ya kukua kiongozi wanazidi kukanyagwa. So wewe ndio unachagua Mheshimiwa Waziri. Kama utakubali kukaa kwenye hiyo political conmanship, wewe kama Joho, siasa zako na nia yako na azimia yako ya kuwa kiongozi hapa Kenya imeisha na inazidi kuyuyuka kabisa. Kuna kitu moja Joho nafaa kukubalia na mimi. Najua mimi ni mdogo wako, but mimi ni mdogo wako, nataka nikwambie ukweli, kwa sababu there's no ways watakupea chama chao ya ODM ukuwe party leader. There's no way Joho, there's no way. Wewe unatumika kwa maslahi ya wachache ya chama cha ODM, kwa sababu wanajua kwamba uko na influence, uko na nguvu, na Mungu pia amekubariki, mkono wako si chache. So wanakutumia kuweka ndani ya serikali kwa maslahi yao binafsi. Mimi ninauliza Ali Hassan Joho, kama Raila Odinga ama chama ya ODM inawajali nyinyi, kwa nini hii nafasi ya mwenyekiti ya bajeti sipewe mpwani kama wanajali wa pwani? Kwa nini inapewa tu watu wa Nyanza? Minority leader Nyanza, minority whip Nyanza. Kwani Joho, hata kama wewe ni loyal kiasi gani mdosi wangu, si wewe pia uangalie tu siasa ambayo unachezewa nyinyi kama watu wa pwani, ndio siasa inachezewa watu wa Kisii, na ndio maana wa Kisii wamekasirika. So wewe pia kama waziri kiongozi wa pwani, kaa chini, panga mikakati yako. Jeff Amason Kingi ameshimika na watu wa ODM kwa sababu gani? Alikata kauli ya kukataa dhuluma na unyanyapaa ya ODM, na ndio maana leo hii Jeff Amason Kingi ameshimika na watu wa ODM kwa sababu alikataa uongo na ubedhuli na conman ya wachache katika kwenye ODM. So wewe pia kama Joho, jipanga na chama chako. Jipanga na chama chako, tengeneza chama yako, kuja unegotiate na watu katika kwenye national dialogue. Hii mambo ambayo unadanganywa ni kwa manufaa ya wachache. So mimi jumbe yangu kwa Joho, nakwambia waziri, Jeffa Amason Kingi, narudia, Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Jeffa Amason Kingi ameshimika sana leo na watu wa ODM kutoka Luo Nyanza. Kwa sababu gani? Alikataa conmanship, alikataa uongo ya wachache ya watu wa ODM kutoka Luo Nyanza. Leo hii Jeffa Amason Kingi ni spika la Seneti. Kwa sababu gani? Uamuzi aliyechukua kama Jeffa Amason Kingi kutengeneza chama chake ili abage naye kama Jeffa Amason Kingi. Joho, tunakupenda kama vijana, but the way ODM wana behave na the way wanafanya kazi yao na the way wanafanya mambo yao, ndugu yangu Ali Hassan Joho, mimi ni mdogo wako, siwezi nikukushauri, lakini yale ambayo nazungumza, tengeneza chama yako, jiite mkutano kama Joho, jiite mkutano kama Ali Hassan Joho, usikize yale ambayo nakwambia. Tengeneza chama, leta Kingi, leta viongozi wote wa Pwani, ketisha pamoja, amua hatua moja ya kutengeneza political ya Pwani region, utapata haki yenu. But mkifuata hawa conmanship kutoka Luo Nyanza, kitakuramba Mheshimiwa Ali Hassan Joho, unapangiwa. Na tuliona wakati ulikuwa unataka kuwa waziri ama wakati ulikuwa unataka kuwa kiongozi wa chama cha ODM, wakasema huwezi ongozwa na Muyemen, wakasema huwezi ongozwa na Mwarabu. So yale ambayo nakwambia iko katika kwenye hii bargaining power. Hakuna siku watapea mpwani kiti kubwa kwenye bunge. Hakuna siku ndugu zangu, hakuna. Uamuzi ni wako kama Joho. Ukitaka kujanjaruka sawa, ukitaka pia kukua au sawa. Mimi nimesema kama rafiki yako mdogo wako, amua kitu moja, jiita mkutano, tafuta kina Kingi, ketini chini, tengenezeni chama chenu. Wakisii wameondoka ODM na wameenda. Asanteni sana, Mungu awabariki.